Mwakilishi wa kuteuliwa na balozi wa vijana Zanzibar, Mheshimiwa Taufik Salim Turki, amewataka vijana wa Zanzibar kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar ili kupata viongozi atakayowatumikia kwa ufanisi na uadilifu. Akizungumza katika mdahalo wa wagombea uliofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip Malindi, balozi huyo amesema vijana wanapaswa kuchagua viongozi wenye maono, uwajibikaji na uwezo wa kushughulikia changamoto zao. Ameeleza kuwa uongozi wa vijana unahitaji mtu mwenye uthubutu wa kusimamia maslahi ya vijana na kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kuwahimiza vijana kujitokeza kwa wingi katika kushiriki mchakato wa uchaguzi na kuhakikisha wanatumia haki yao ya kupiga kura kwa kuzingatia vigezo sahihi. Balozi huyo amesisitiza kuwa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana ni muhimu katika kuunganisha sauti za vijana na kuzifikisha kwenye vyombo vya maamuzi. Balozi huyo aliwataka wagombea kuzingatia maadili ya uongozi bora na kuepuka kampeni zisizo na tija kwa maendeleo ya vijana na kusema kuwa viongozi bora ni wale wanaosikiliza, wanaoongoza na kuchukua hatua stahiki kulingana na mahitaji yao.
Leo sio siku ya kupiga hutuba wala kupiga kampeni, lakini leo ni siku yenu nyie. Mimi nilipaswa hapa ni kufanya jambo moja tu, lakini kabla ya kumaliza, jamani, wakati mnakuja hapa nakupeni katika hoja mnapozungumzia, lazima tulete uzalendo, tuone Uzanzibari, tuone umoja, usije ukaja umimi, mimi mimi mimi. Hakuna umimi, ni sisi. Namna gani? Kwa sababu unapoenda pale uende kuchukua hiki kijitu ukawa wewe watu wakuone wewe ndio bwana, hakuna, au wewe ndio bibi, hakuna. Lazima ifike sehemu ionekane huyu ni kiongozi, tofauti ya leader na mtu unaambiwa ni authoritative, dictator, ni moja tu. Kuna mwingine kazi yake, wewe nenda kafanye hichi hichi hichi. Leader anaenda ye anaonesha mfano. Sisi viongozi tuwe mfano. Jamani, nikutakieni kila laheri, muje hapa na with full confidence, muongee. Mnaendelea kuzungumza hapa kama mwenyekiti wa uchaguzi alivyozungumza, akasema hapa nyote hakuna anaonekana hengegege, wote super smart, hongereni. Lakini usmati wa nguo tunataka tuuone kwenye mdomo. Kwa hivyo sisi hapa tuko katika kutizama, tunataka kiongozi atakayetuwakilisha. Vijana siku hizi wanasema screen touch, tunataka screen touch tuione. Nafahamu katika mchakato tulikuwa tunaenda, kila mmoja alikuwa na watu wake. Jamani, hii nafasi tunaongelea haitaki utashi, haitaki mapenzi. Tunaongelea taifa, na hili taifa ni letu sote, na kama kweli tuna uchungu wa nchi yetu, kama kweli una uchungu wa familia yako mwenyewe, kwa sababu unaweza kusema ah, huyu hataki zorota, hamna shida. Hakuna, kwa sababu lile litakugeuka wewe tu katika uchumi wako. Kesho utakuja kulia mtoto wako mwenyewe hana kazi kwa sababu ya mabaraza ya kufanya kazi vizuri. Kesho utakuja kulia ukwasi wa uchumi wetu sio mzuri kwa sababu ya mabaraza ya kufanya kazi vizuri. Leo kuna fursa za uwezeshaji, kuna fursa za kuwasaidia vijana, lakini hatuna viongozi imara. Leo kupitia serikali hii, wizara hii imeonyesha mfano. Lazima na sisi niwasie sana, nikiwatizama majaji hapa sina shaka nao hata chembe, naona kabisa na wameonyesha sura, wameweka bati kabisa, sema tutacheka baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kwanza nikupongezeni sana, lakini nikwambieni tena jamani, uadilifu, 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 kwani hii nchi ni yote sote.
Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji, Ndugu Salama Khatib, ameelezea umuhimu wa vijana kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kuchagua viongozi wao, akisisitiza kuwa uongozi bora huanza katika maamuzi sahihi ya msingi. Aidha, amewasisitiza kuwa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana ni vyeti na inahitaji mtu mwenye maono, nidhamu na uwezo wa kuunganisha vijana kwa lengo la maendeleo ya pamoja. Katibu mkuu huyo aliahidi kuwa wizara itaendelea kutoa ushirikiano kwa Baraza la Vijana ili kuhakikisha malengo ya kuwawezesha vijana yafanikiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu kwamba uchaguzi huu ulianza ndani ya ngazi ya shehia. Ulianza ndani ya ngazi ya shehia ambapo shehia 388 zilifanya uchaguzi Kwa Unguja tulifanya uchaguzi tarehe 15 mwezi wa pili 2026, na kwa Pemba tuliweza kufanya uchaguzi tarehe 22 mwezi wa pili 2026. Kwa upande wa wilaya ya Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe mosi mwezi wa tatu 2026 tuliweza kufanya uchaguzi ngazi ya wilaya kwa Unguja, na kwa Pemba tukaweza kumalizia tarehe 7 mwezi wa tatu 2026. Kwa sasa viongozi wote kwenye shehia wamekamilika na kwenye ngazi ya wilaya tayari wamekamilika. Ngwe ambayo tunakwenda nayo ni ngwe hii ambayo leo wamejitokeza wagombea 13. Hebu tuwapigieni makofi. Niseme kwamba hii haijawahi kutokea, na kama haijawahi kutokea, hichi walichokifanya ni historia kubwa sana kwa upande wa vijana. Wanastahili pongezi, na kwa kweli mimi niseme tu kwamba hili ambalo limejitokeza ni dhahiri kwamba vijana wana imani na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini wana imani na Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji, na wana imani na waziri ambaye anasimamia wizara hii, lakini wana imani kwa vijana wenzi wao ambao kwa kiasi kikubwa wataleta ukombozi na mabadiliko makubwa ya maendeleo ya vijana. Kasi ambayo tutakwenda nayo, na wao watabeba dhima kuhakikisha kwamba kila kijana ana shughuli ya kufanya Zanzibar. Hili tunasema kwamba tumejipanga na tuko tayari. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunasema kwamba unaposema wewe unakuwa unatekeleza haya yote ambayo unasimama na vijana wenzako. Tunasema sisi kwetu ni hadidu rejea, hatutokusahau kwa sababu ujio wako wewe umekuwa ni chachu ya maendeleo ya wizara yetu, lakini imekuwa ni chachu ya maendeleo ya vijana.
Wagombea hao walipewa nafasi ya kueleza sera zao mbele ya hadhira, wakizungumzia masuala mbalimbali ikiwemo ajira kwa vijana, ujasiriamali, elimu na ushiriki. Katika mdahalo huo, wagombea walipata fursa ya kuwasilisha sera zao na kueleza mikakati yao ya kuwainua vijana kiuchumi na kijamii.
Assalamu alaikum vijana oye, naitwa Ali Simba Abdullah, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar ngazi ya taifa. Mimi kwanza, kwa kuanza kwa uzoefu wangu na elimu yangu ni diploma ya International Relations and Diplomacy, lakini kwa upande wa uzoefu wangu nilianza nikiwa kama waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha utawala wa umma, lakini pia niliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa shirikisho la vyuo na vyuo vikuu Tanzania TAHALISO, kipindi hicho mwenyekiti wangu akiwa Captain Mnali, lakini pia nikawa mwenyekiti kwa upande wa baraza, nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana shehia ya Mwembe Matarumbeta, lakini pia nimekuwa ni mjumbe wa kamati ya itifaki ya baraza la vijana Zanzibar wakati wa kipindi cha mwanzo cha Makoti. Lakini pia nafasi nyingine kubwa kuliko zote ni katibu mkuu wa shirikisho la sanaa Zanzibar, na si katibu mkuu tu wa shirikisho la sanaa, bali ni mwenyekiti wa mwanzo ambaye nilihakikisha kwamba naanzisha vyama vya sanaa mbalimbali nchini ili tupate shirikisho hilo.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza sana wizara kwa ajili kwa niaba ya vijana kuendeleza mchakato huu wa uchaguzi kwa njia salama, haki na usawa. Jina langu ni Badru Suleiman Badru na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesimama hapa kwa lengo la kuomba ridhaa, lakini pia kuomba kibali cha wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Vijana na vijana kwa ujumla ili niweze kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar. Binafsi nimewahi kuwa rais wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia nimewahi kuwa rais wa shule ambayo nilikuwa nikisoma SOS Hermann Gmeiner School. Lakini pia nimepata mafunzo mbalimbali ya uongozi. Nimepata mafunzo ya Friedrich Ebert Stiftung kutoka serikali ya Ujerumani, lakini pia nimepata mafunzo ya uongozi kutoka Libre Foundation kutoka serikali ya Netherlands. Lakini pia nimewahi kushiriki katika mikutano mbalimbali ya kuwakilisha vijana ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimewahi kushiriki katika mkutano wa Egypt wa dunia wa vijana ambao kwa namna moja au nyingine nimewakilisha vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano huo. Kwa muktadha huo, nina sababu kuu mbili za kuweza kugombea.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.